Nimeona nije kuzungumza na Watanzania wenzangu hususan wanachama wenzangu wa klabu ya Yanga pamoja na washabiki. Kesho tuna mchezo saa na ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu inaweza ikawa turning point yetu ya kufuzu kwenye quarter finals za Champions League na hatimaye kufikia malengo tuliojiwekea this season. Obvious mechi itakuwa ngumu. Al Hilal wana experience, wenzetu kihistoria wamefanya vizuri zaidi kwenye Champions League kuliko sisi, na wana kocha anayetujua vizuri, Mwalimu Ibenge ameshacheza na sisi mara kadhaa, lakini anajua soka la Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kupambana na timu ambayo inatujua, na kwa hiyo mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wachezaji pamoja na technical bench watatupa furaha hiyo kesho. Tunayo timu bora ya kutupa matokeo, tunao wachezaji wenye experience. Kwa hiyo mimi naamini tutapambana, tutapata matokeo na ndio itakayokuwa sasa starting point yetu ya kufuzu kwenye quarter finals za Champions League 2024-2025. Lakini ningetaka niongelee pia jambo moja muhimu sana kwa mechi ya kesho. Tusikubali aina yoyote ya fedheha. Ukubwa wetu utaonekana vipi? Yaani ukubwa wa club ni pale ambapo unapokuwa na matukio makubwa kama ya kesho, kuonyesha ukubwa wake kwa vitendo. Lakini nitumie fursa hii kama wanayanga, kama mimi nilivyojitoa kwa maana ya kupush ajenda ya kesho, basi na nyinyi mastaa wetu, kwa heshima kubwa ningewaomba tushiriki ili kesho jioni tusianze kuchekwa. Watu tena wanajua nchi yetu hii, na ajenda yetu iwe mechi yetu ya kesho tu. Yaani tuwe very specific, ajenda iwe mechi ya kesho, na seriousness yetu kwenye kupush ajenda ionekane kwenye body language na mazungumzo yetu. Watu lazima waamini. Nimeona nije kuzungumza na Watanzania wenzangu hususan wanachama wenzangu wa klabu ya Yanga pamoja na washabiki. Kesho tuna mchezo saa na ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu inaweza ikawa turning point yetu ya kufuzu kwenye quarter finals za Champions League na hatimaye kufikia malengo tuliojiwekea this season. Obvious mechi itakuwa ngumu. Al Hilal wana experience, wenzetu kihistoria wamefanya vizuri zaidi kwenye Champions League kuliko sisi, na wana kocha anayetujua vizuri, Mwalimu Ibenge ameshacheza na sisi mara kadhaa, lakini anajua soka la Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kupambana na timu ambayo inatujua, na kwa hiyo mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wachezaji pamoja na technical bench watatupa furaha hiyo kesho. Tunayo timu bora ya kutupa matokeo, tunao wachezaji wenye experience. Kwa hiyo mimi naamini tutapambana, tutapata matokeo na ndio itakayokuwa sasa starting point yetu ya kufuzu kwenye quarter finals za Champions League 2024-2025. Lakini ningetaka niongelee pia jambo moja muhimu sana kwa mechi ya kesho. Tusikubali aina yoyote ya fedheha. Ukubwa wetu utaonekana vipi? Yaani ukubwa wa club ni pale ambapo unapokuwa na matukio makubwa kama ya kesho, kuonyesha ukubwa wake kwa vitendo. Lakini nitumie fursa hii kama wanayanga, kama mimi nilivyojitoa kwa maana ya kupush ajenda ya kesho, Basi na nyinyi mastaa wetu, kwa heshima kubwa ningewaomba tushiriki ili kesho jioni tusianze kuchekwa. Watu tena wanajua nchi yetu hii. Na ajenda yetu iwe mechi yetu ya kesho tu. Yaani tuwe very specific. Ajenda iwe mechi ya kesho, na seriousness yetu kwenye kupush ajenda ionekane kwenye body language na mazungumzo yetu. Watu lazima waamini kwamba hii mechi tunatakiwa tukate ticket. Maneno yetu, matendo yetu yataashiria ajenda tuliyoipanga na tuliyoikusudia. Kwa hiyo nawaomba sana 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 katika hilo. Mimi hamna kitu nisichopenda kama kuchekwa. Mimi sipendi kuchekwa na ningetamani kesho tufurahi. Tunawapiga wale 2-3. Hebu imagine ile furaha tutakayoipata.